Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul An'am, linaendelea katika Suratul An'am, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 88. Aya ya 88, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, dhalika hudallah, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, yahdi bihi man yashau min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur bihaulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli hii ambayo tulikuwa tumesimama katika darasa lililotangulia, anasema dhalika hudallah, aliyouelezea katika aya zilizotangulia, huo ndio uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hidaya zake Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi bihi man yashau min ibadihi, kwa uongofu huo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa hidaya wale aliyowataka katika waja wake. Walau ashraku, walau ashraku, lau hao mitume waliopewa risala na nubuwa kwa njia ya kukadiria, kama wangelifanya ujasiri wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum, Zingeliporomoka kutokana na wao makanu yaamaluna, yale matendo mema yote waliokuwa wakiyafanya. Kama wangelithubutu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ibada zao zingeliporomoka, zisingekuwa na faida yoyote siku ya Kiyama. Na hapa tulisema au wanawazuoni wamesema, ikiwa mitume aliyowapeleka Allah amali zao zingeliporomoka zile zilizokuwa njema kwa sababu ya kumshirikisha Allah, seuze kwa wasiokuwa mitume ambao ni akina sisi, kama tutamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni namna gani zitakavyoporomoka amali zetu. Aya inayofuata anasema subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina atainahumul kitaba, hao tuliowataja manabii na wajumbe ni wale ambao tumewapa vitabu, walhukma, tukawapa na uamuzi, wanubuwata, tukawapa na unabii. Fa in yakfur biha ulai, ikiwa hawa makafiri wa Maka walio katika zama zako Muhammad wakaikataa hidaya, wakaikataa risala, wakaukataa unabii, faqad wakkalna biha, kwa nubuwa hiyo na risala hiyo na miujiza hiyo tumewawakilisha kuipokea miujiza hiyo na kuifanyia kazi, qauman, watu wengine, laisu biha bikafirin, wao kwa dalili hizo na hoja hizo na risala hizo wao hawakuwa wenye kuzipinga na kukanusha. Na hapa baadhi ya wanawazuoni wanatafsiri kwamba waliokusudiwa hapa ni maswahaba wa Kimadina, ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwakusudia. Kama watu wa Maka hawaitaki risala iliyokuja, usiwe na wasiwasi, usihuzunike, kuna watu wengine wanaingojea na kuipokea risala. Qila innal murada bihim, makusudio ya hawa waliokusudiwa hapa, ahlul madinati minal ansar, wa huwa qaulu Ibn Abbasi, na hiyo ndiyo kauli ya Ibn Abbasi. Waqila, kuna kauli nyingine inasema humun nabiyuna 18, hawa ni wale manabii 18 almadhkuruna fi hadhihi alaya, ambao wametajwa katika aya hii. Wa huwa qaulu Qatada wa ikhtiyaru Az-Zajjaj wa Ibn Jarir, na hiyo ndiyo iliyokhitariwa pia na mwanawazuoni Az-Zajjaj na Ibn Jurairi. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza na mtume wake kutokana na mrejesho wa watu wa Maka, namna walivyoikataa haki na Qur'ani. Ndiyo anamwambia kama hawa jamaa zako wameikataa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawaandaa watu wengine wasiokuwa hawa, ambao wao wataipokea Qur'ani na kuifanyia kazi, wataipokea risala na kuifanyia kazi, na wala hawatakuwa na wasiwasi na risala utakayowapelekea. Tayib, tunaendelea. Ulaika alladhina hada Allah, watu hao ndio watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa hidaya.
Ulaika, watu hao, kwa maana ya wale mitume waliotajwa hapo kabla, alladhina, ni watu ambao kwamba hadallahu, Mwenyezi Mungu amewapa hidaya, Mungu amewaongoa. Fabihudahum iqtadi, ay haulai rusul, mitume hawa almutaqaddimu dhikiruhum, ambao utajo wao umetangulia. Humul mahadiyuna, hawa ni watu walioongozwa na Mwenyezi Mungu. Fataasi waqtadi, basi liwazika uige na ufuate. Bisiratihimul atra, fuata mwenendo wao uliokuwa mzuri. Amewataja Mwenyezi Mungu watu hawa wana mwendo ulio mzuri, wana sifa zilizo mzuri, wana tabia zilizo mzuri. Kutaja kwao si kwa maana tu tutajwe habari zao na tuachwe basi, bali Mwenyezi Mungu anatutaga sisi tuwaige wao katika matendo mazuri na mwenendo mzuri waliokuwa nao. Ndio anavyotuambia Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mwendo mzuri waliokuwa nao, kila mmoja wetu anaambiwa awafuate watu hawa. Fabihudahu muqtadi. Aya zinaendelea. Qul, sema Muhammad, sema Muhammad, uambie wakafiri wa Makka, la as'alukum alayhi ajra, katika kazi hii ya da'wa mimi sitaki malipo kutoka kwenu, kwamba ili mtu awe Muislamu lazima kuwe na kodi anayokatwa. La as'alukum ajra, mimi siwataki malipo. Anaambiwa Bwana Mtume awambie hivyo jamaa zake. Ay qul lahum ya Muhammad liqaumika, wambie watu wako, la as'alukum, mimi siwadai nyinyi, ala tablighi alqur'ani, kwa kuifikisha kwenu Qur'ani, shay'an, siwataki chochote, minal ajri wal mali, kutokana na malipo na mali, siwataki chochote mimi. In huwa illa dhikra, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho, lilalamina, Mwenyezi Mungu aliyoupeleka kwa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu ameipeleka Qur'ani kwa walimwengu wote ili Qur'ani hiyo iwe ukumbusho kwao. Ay ma hadha alqur'anu illa idhatan wa tadhkira lijamii lkhalqi, ni mawaidha na ukumbusho kwa viumbe wote. Kwa hivyo kuufikisha kwenu ujumbe huu wa Qur'ani, sitaraji chochote kutoka kwenu, bali nimewajibishiwa na Allah subhana niwafikishie ukumbusho huu. Katika surati Taha Allah mtukufu anasema, ma anzalna alaika alqur'ana, sisi hatukuteremsha juu lako Qur'ani litashqa, ili wewe upate tabu. Kama kulala usilale, kama kupumzika usipumzike, kama kustarehe usistarehe. Qur'ani haikuletwa kwa wanadamu ili wanadamu wawe katika mashaka kwamba wasivae vizuri vipi Qur'ani bwana, kwamba mtu asistarehe vipi Qur'ani bwana, kwamba mtu asitembee vipi Qur'ani bwana. Qur'ani haikuletwa litashqa, ili wewe upate mashaka, illa tadhkiratan, isipokuwa Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameileta iwe ukumbusho kwa nani?
Kwa wale wenye kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameileta Qur'ani iwakumbushe pale wanapotaka kukosea, Qur'ani ije iwaelekeze kwamba huku munakokwenda siko. Hiyo ndiyo kazi ya Qur'ani iliyoletwa kwetu. Tayib, imekuja katika aya nyingine Suratul Anfal, anasema walaqad kudhibati rusulun min qablika, suala la kukataliwa wewe Muhammad kuwa sio mtume halikuanza kwako, walitangulia kukadhibishwa na kukataliwa mitume walio kabla yako. Fasabaru, wenzio walivumilia na subra, ala ma kudhibu, kwa kile ambacho walichokadhibishwa. Waudhu, wakakerwa kweli kweli, hata atahum nasruna, mpaka walipojiliwa na nusura zetu. Wala mubaddila likalimati llahi, na hakuna yoyote mwenye uwezo wa kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, hukumu za Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, na kwa hakika wewe zimekujilia habari za mitume waliotangulia. Kwa hivyo kukataliwa Qur'ani, kukataliwa mawaidha, hili halikuwa la mwanzo kwako, kwani Musa yalikuwa hayo, Isa yalikuwa hayo, Daudi yalikuwa hayo, Ibrahima ilikuwa hivyo. Anaambiwa mtume wetu Muhammad. Tayib, qul la as'alukum alayhi ajra, siwataki malipo yoyote mimi, ala tablighi alqur'ani min alajri walmali, in huwa, haikuwa Qur'ani illa dhikra lilalamina, isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Ai ma hadha alquran, haikuwa Qur'ani hii illa idhatan, isipokuwa ni mawaidha wa tadhkira lijamii lkhalqi, na ni ukumbusho kwa viumbe wote. Hiyo ndiyo kazi ya Qur'ani. Katika Suratul An'ami aya ya 19 Allah anasema wa uhiya ilayya, pamefunuliwa wahai kwangu, hadha alquran, hii Qur'ani ninayoisoma, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kupitia Qur'ani hiyo, wa man balagha, na yoyote itakayomfikia Qur'ani alipo huko aliko, Qur'ani imuwaidhi, pakumuamrisha imuamrishe aamrishike, pakumkataza imkataze akatazike, pakumuongoza aongozeke kupitia Qur'ani tukufu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Akaja akasema katika surati Hud, waman yakfuru bihi, atakaye kwenda kinyume na Qur'ani, minal ahzabi, katika makundi na vikundi na watu wa aina tofauti tofauti watakaoamua kuiacha Qur'ani wakaishi wanavyotaka wenyewe, fannaru mau'iduhu, ahadi anayoalikiwa ni moto. Mtu yoyote atakayoiona Qur'ani haina nafasi katika maisha yake, haimkatazi akakatazika, haimuamrishi akaamrishika, haimuongozi akaongozeka, akaiona Qur'ani sawa sawa na vitabu vingine walivyoandika wanadamu Vina makosa na mapungufu, akaiona hivyo akaamua kuiacha. Allah anasema fannaru mau'iduhu, moto ndio unaomngojea mtu yoyote atakayekuwa katika mfumo wake wa maisha haishi na Qur'ani. Aliyetuumba anasema fannaru mau'iduhu, ahadi yake huyo ni moto. Yasahihishe maisha yako kwa kurudi katika Qur'ani, jirekebishe kwa kuifuata Qur'ani, tizama vizuri mwendo wako usitofautiane na Qur'ani, kwa sababu Allah anatoa taarifa kabisa, kwa maana haji kutaka lawama baadaye. Mtu yoyote man yakfuru bihi, mwenye kuikataa Qur'ani, minal ahzabi, katika makundi ya watu mbalimbali, wakaamua Qur'ani fannaru mau'iduhu, ahadi yanayoahidiwa kwamba huyo ni mtu wa motoni. Fala takum fi miryatin minhu, wewe Muislamu usiwe na shaka na Qur'ani, usiwe na wasiwasi na Qur'ani, ona ndiyo muongozo wako Qur'ani. Fala takum fi miryatin minhu, usiwe na shaka na Qur'ani, ukiikamata itakuvusha. Kwa nini? Innahu lhaqu min rabbika, kwa sababu Qur'ani ni muongozo sahihi unaotoka kwa Mola wako. Innahu lhaqu, Qur'ani ni muongozo sahihi, muongozo bora, muongozo wa haki, min rabbika, unaotoka kwa Mola wako. Walakin akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawaamini hivyo, wanaona Qur'ani kama vitabu vingine vilivyotungwa na wasomi mbalimbali, na kwa maana hiyo wanafikiri ndani ya Qur'ani zimetawala zile tabia za kibinadamu. Kumbe Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni muongozo sahihi ameshauweka katika dunia. Anayetaka kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa yuko salama, ingelikuwa tawi, basi Qur'ani ndiyo tawi hilo, likamate, litakufikisha kwa Allah ukiwa salama. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, in huwa illa dhikra lilalamina, Qur'ani ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Qur'ani ni mawaidha kwa viumbe wote. Illa idhatan wa tadhkira lijamii lkhalqi wama qadaru llaha haqqa qadrihi. Pale waliposema makafiri, haiwezekani Mwenyezi Mungu kumpeleka mtume binadamu kama sisi, hilo haliwezekani. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha aya ya kusema wama qadarullaha, hawakumpa haki anayostahiki Mwenyezi Mungu. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, Mwenyezi Mungu hawakumpa haki anayostahiki. Wanaoabudu masanamu hawakumpa haki Mwenyezi Mungu anayostahiki. Wanaoacha hukumu za Allah hawakumpa haki Mwenyezi Mungu anazostahiki. Mwenyezi Mungu anachostahiki kuheshimiwa. Mwenyezi Mungu anastahiki aliyoamrisha kutekelezwa. Mwenyezi Mungu anastahiki alichokataza kuepukwa. Lakini hawa washirikina, hawa wenye kuikataa Qur'ani, hawa wenye kukataa unabii wa Mtume Muhammad, ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima Allah anayostahiki kupewa Allah. Ai ma arafu llaha, kwa ufupi hawakumtambua Allah. Dunia bado inakwenda haijamtambua Allah. Ma arafu llaha, Hawajamtambua Allah haqqa maarifatihi, vile anavyostahiki ajulikane. Wala adhamuhu, wala hawakumtukuza Allah tabaraka wa taala haqqa ta'dhimihi, vile anavyostahiki kutukuzwa na kupewa heshima. Hawakumpa haki yake Allah subhana, kwa sababu mpaka sasa watu hawamjui Allah. Sawa, watu hawamjui Allah. Nabii Allahi Musa wakati anarejea Madian aliona nini? Idhraa nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nnari huda, natarajia nikirudi kule tutapata moja kati mambo mawili yenye manufaa. Ima tutapata mtu wa kutuongoza kwa kuwa tumepotea njia, au tutapata kijinga cha moto. Moja, tunaweza tukakoka moto tukapata kuota, au tukafanya kienge cha kutuongozea njia tukaendelea. Falamma ataha, Musa alipokuja katika ule moto, nudia, aliitwa Musa ndio. Falamma ataha, alipokuja Musa katika ule moto, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamwambia, inni ana Allah, niliyokuita ni mimi Allah Subhana. Jambo la kwanza, fakhla'na alaika, vua viatu vako, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuteua Musa, fastami'i lima yuha, kuwa makini usikilize nataka kukwambia nini. Fastami'i lima yuha, sikiliza kwa makini kile utakachofunuliwa. Akaanza kuambiwa, innani ana Allahu faabuduni, mimi jambo la kwanza ndiyo Allah naye, la ilaha illa ana faabuduni, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kitu cha kwanza Mungu alimfahamisha Musa yeye ni nani. Innani ana Allah la ilaha illa ana faabuduni, nipwekesheni. Kwanza Mungu anajitambulisha hivyo. Baada ya kumfahamisha tauhidi akamwambia wa aqimi salata lidhikri. Sasa swali ili tuwe na mahusiano, unitaje nikutaje, tuzungumze. Wa aqimi salata lidhikri inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa. Anamueleza hivyo, lakini mwisho akamueleza kwamba mimi ndiyo niliyoumba mbingu, mimi ndiyo niliyoumba ardhi. Akaendelea kumfahamisha hivyo. Kwa hivyo tulio wengi bado hatujamfahamu Allah anavyostahiki kufahamika. Hebu tuchukue mfano huu wa Musa alipofika pale katika Turi Sainaa, alipoitwa akenda pale, alipodhani pana moto, aliambiwa innani ana Allah, mimi niliyokuita ni Allah, Fakhla'ana alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Musa aliambiwa avue viatu, na wewe umekuja katika darasa hili kwa tashbihi, umekuja katika darasa hili, maana yake Mungu amekuita na Mungu amekuchagua. Jambo la kwanza amekwambia fakhla'ana alaika, vua viatu vyako, ndio maana ukaviacha nje. Sasa kuvua viatu hapa sio vile viatu ambavyo tumeweka kule. Maana yake kama wewe ni mkurugenzi, ukiingia darasani ukurugenzi wako acha nje. Kama wewe ni katibu mkuu, ukiingia darasani ukatibu mkuu wako weka nje.
Kama wewe ni naibu waziri, ukiingia darasani weka nje. Kama wewe ni usalama, usalama wako kwanza weka nje. Kama wewe ni jeshi, ujeshi wako kwanza weka nje. Ndio fakhla'ana alaika. Kwa nini uvue vyeo vyako vyote hivyo? Kwa sababu Mungu anakwambia wa anakhtartuka, kuja kwako hapa amekuteua Mungu. Fastamii lima yuha. Sasa kaa makini usikilize Mungu anataka akwambie nini. Ukija na vyeo vyako unaweza ukajihisi wewe mnene, hauhusiki na darasa hili, lakini ukiweka nje kule ukaingia humu kama mtumwa wa Allah, utaelewa Mungu anazungumza na wewe nini. Umefahamu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika maelezo ya aya, wama qadarullaha, watu bado hawakumtambua Allah na nini anachostahiki Allah, haki gani anastahiki aipate Allah, bado watu hawakumtambua Allah. Wama qadarullaha haqa qadrihi, ay ma arafullaha, watu hawakumtambua Allah haqa maarifatihi, inavyopasa Allah ajulikanwe. Wala adhamuhu, wala hawakumpa heshima, hawakumtukuza haqa taadhimihi, inavyopasa Allah atukuzwe, inavyopasa Allah atukuzwe. Ndiyo unapoisikia adhana, kama unaitambua haki ya Allah subhana, acha yako yote. Hakuna mkutano, hakuna jumuiya, hakuna chochote. Allah kashasema Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza katekeleze wito wa Allah. Mbele ya wito wa Allah hakuna kuitika wito wa mwingine yoyote. Ma qadarullaha haqa qadrihi. Na hapa ndiyo Bwana Mtume mara nyingi tumesema ameishi katika mji wa Maka kwa miaka 13. Kazi kubwa aliyokuwa anaifanya haikuwa kuwafundisha watu swala, haikuwa masala ya ndoa, haikuwa masala ya hija, haikuwa masala ya funga. Kazi kubwa ilikuwa kumfahamisha Mungu kwa watu, watu wamjue Mungu. Ndiyo maana ya tauhidi. Miaka 13 Mtume alikuwa anawasomesha watu tauhidi mpaka walipomjua Allah anavyostahiki Allah kupewa heshima na kujulikana. Ndiyo ilifika mtu ana tende zake katika mkoba, ana maji yake, mtu anamuuliza, ya Rasulallah, tuko katika uwanja wa vita hapa, unasemaje mimi kama nitakufa hapa nakwenda wapi ya Rasulallah? Unakwenda peponi. Tende anatupa huko, kila kitu anatupa huko, anakwenda kupigana mpaka anakufa. Sio jambo jepesi, bali alipikwa akatambua thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo hata walipotoka maswahaba kuhamia Madina, watu wa Madina wakawa tayari hata kuacha baadhi ya wake zao ili wale waliokuja watu muhajirina ikimaliza eda wawaoe wao. Kwa sababu gani? Walimtambua Allah wakampa haki anayostahiki, ile aliyosema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Lakini kwa sehemu kubwa bado Mwenyezi Mungu hakutambulika. Ndiyo maana unaiona dunia inapita katika myumbo mkubwa. Tayib, idh qalu, hawakumtambua Allah pale waliposema ma anzala Allahu ala basharin, hajapatapo kuteremsha Allah kwa mwanadamu yoyote, min shay'in, hajapatapo kuteremsha chochote. Wanasema hivyo Mayahudi na Manaswara. Idh qalu, pale waliposema Ma anzala Allahu ala basharin, hajapatapo kuteremsha Allah kwa mwanadamu yoyote, min shay'in, ay hina ankaru lwahaya. Madhumuni ya aya ni pale walipoukataa wahai wa Qur'ani, wa bi'ithata rusuli, na kule kukataa kupelekwa mitume, walqailuna, na waliokuwa wanasema maneno haya ya kipumbavu, humul yahudu lu'anau, ni Mayahudi waliolaaniwa. Tafawahu bihadhihi alazima, walinyanyua midomo yao kwa kusema maneno makubwa kama haya, ashanaa, yaliyokuwa mabaya, mubalaghatan fi inkari nuzuli lqurani, madhumuni yao walikusudia kwenda mbali mno katika kukanusha Mungu hawezi kuteremsha kitu kinachoitwa Qur'ani alafu ala Muhammad alayhi salam, hawezi kuteremsha Qur'ani akamteremshia Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu analeta challenge, anasema kul, kama kweli Mungu hajapatapo kuteremsha wahai au Qur'ani kwa Mtume Muhammad, sema man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, ni nani aliyoteremsha kitabu ambacho amekuja nacho Musa alayhi salam? Wanaulizwa Mayahudi ambao wanakanusha hajapatapo Mwenyezi Mungu kuteremsha kitabu kwa mwanadamu yoyote, ndio waulizwe Mayahudi, man anzala alkitaba, twambieni basi nani aliyoteremsha kitabu cha Taurati, alladhi jaa bihi Musa, ambacho amekuja nacho Musa, ambaye baadhi yenu nyinyi munamkubali Musa kuwa ni mtume. Nura, kitabu ambacho kilikuwa ni mwangaza kwa wana wa Israila. Wahudan, kitabu hicho kilikuwa mwongozo linnasi, kwa wanadamu. Ay qul ya Muhammad lihaulai lmuanidina, wambie hawa watu wenye inadi, man anzala taurata ala Musa nuran yustadhau bihi, palikuwa panapatikana mwangaza wa kuijua haki na batil, halali na haram kupitia Taurati. Yustadhau bihi wa hidayatan, na kitabu hiki Allah alikiteremsha kuwa ni hidaya, muongozo libani Israila, kwa wana wa Israili. Kitabu hiki alikiteremsha nani? Ebu semeni. Hoja wanaulizwa wenye kuikataa Qur'ani katika Bani Israila, Anawauliza hivyo, tajalunahu, kitabu ambacho mulikifanya karatisa, kuwa ni kama karatasi za kawaida, tabdunaha, munadhihirisha baadhi yake, watukhfuna kathira, lakini mengi yaliyokuwamo ndani ya kitabu cha Taurati mukawa munayaficha, na haya yale yaliyokuwa yanamuhusu Nabii Muhammad, zile sifa za Mtume Muhammad ambazo zimo ndani ya Taurati, hizi walikuwa wanazificha. Tajalunahu, mukawa munaifanya Taurati karatisa, tubudunaha wa tukhfuna kathira, ay taktubunahu fi qaratis, mukawa munaiandika Taurati ndani ya kurasa, ndani ya karatasi, muqatta'atan, mnazikatakata, wa warakatin, na kurasa, mufarraqatan, zenye kubaguliwa baguliwa, tabduna minha, mukawa mnadhihirisha katika kurasa hizo, ma tashauna, yale ambayo nyinyi wenyewe yanawapendeza, Yanayowaletea maslahi yenu, lakini watukhfuna ma tashauna, mkawa mnaficha yale ambayo mnataka yasijulikane kwa wafasi wenu. Hawa ndivyo walivyokuwa Mayahudi. Mayahudi walikuwa wale wakubwa, wanaangalia lipi lililo na maslahi kwao, wanalisema kwa wafuasi wao, lakini lile ambalo wao wanaliona litakuwa kikwazo kwa maslahi yao hawalisemi, wanalificha. Hawalisemi, wanalificha. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Qala Tabariyu, Imamu Tabari akiitafsiri aya hii anasema, wa mimma kanu yaktumunahu iyahum, na waliokuwa wakiyaficha kutoka katika Taurati, kuwaficha wafuasi wao, ma fiha min amri Muhammadin, yale yaliyomo katika mambo yanayohusiana na utume wa Mtume Muhammad na ujio wake, wa nubuwatihi, na unabii wake, hayo ndiyo walikuwa wanayaficha. Wa ulimtum, na kupitia Qur'ani mmefahamishwa, mmesomeshwa, mmejulishwa ma lam ta'lamu antum wala abaukum, mambo ambayo hamkuwa mkiyajua, pamoja na kwamba mmeisoma Taurati, na wale waliokuja kumwamini Isa wakaisoma na Injili, lakini ilipokuja Qur'ani imekuja na ilmu nyingine kabisa ambayo Mayahudi hawakuijua kupitia Taurati. Wa ulimtum, Allah anasema mukasomeshwa, mukafahamishwa, ma lam taalamu, mambo ambayo hamkuwa mkiyajua kabla ya ujio wa Qur'ani. Antum wala abaukum, sio nyinyi wala sio baba zenu, hamkuwa mkijua. Ilmu katika ulimwengu imepanuka, kama madaktari wamesonga mbele, kama marubani wamepiga hatua, wenye kutengeneza mashine wamesonga mbele, ni kwa sababu ya ujio wa Qur'ani. Ilmu zote hizo chimbuko lake limetoka ndani ya Qur'ani, na hilo haliwezi kupingwa na kukataliwa na mtu yoyote. Ujio wa Mtume Muhammad ndio wakati ulipokuja kuchanuka utaalamu na ilmu, ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala abaukum, ay ulimtum ya ma'ashara alyahudi min dini llahi, kutokana na dini ya Allah, wa hidayatihi, na kutokana na hidaya ya Allah, fi hadha alqurani, ndani ya Qurani hii, ma lam ta'lamu bihi min qablu, mambo ambayo hamkuwa mkiyajua kabla ya kuja Qurani. La antum, sio nyinyi leo muliopo katika zama za Muhammad, wala abaukum, wala baba zenu. Ilipaswa mumshukuru Mungu kwa kuwaleteni ilmu, mukaweza kuyajua mambo yaliyo na maslahi katika dunia yenu na akhera yenu. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Qulillah, wambie, sema aliyewafahamisheni ilmu hizo. Qulillahu thumma dharuhum fi khawdihim yal'abun, wambie basi aliyowafikisheni hapo mukaweza kujua ilmu mulizo nazo, ilmu kubwa kubwa ambazo hamkuzijua hapo kabla, wazazi wenu hawakuzijua. Wambie aliyowafikisheni mkaweza kuwa na ilmu hiyo, Allahu tabaraka wa taala. Kama kuna mtu daktari bingwa wa kupasua, Allahu ndio aliyemfundisha. Kama mtu ni daktari wa kupasua kichwa, Allahu ndio allamahu. Kama mtu ni daktari bingwa wa mifupa, Allahu allamahu. Kama mtu ni daktari, ni mtu mtaalamu wa kutengeneza mashine za mameli, Allahu a'lamuhu. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyempa ilmu hiyo. Tayib, kulillah, wambie ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakikubali wambie Allah, wakikataa wambie Allah. Thumma dharhum, madamu ushawafikishia ujumbe, kisha waache fi khawdhihim, wazame katika dunia yao, wazame na maisha yao, wazame na dunia yao, wasifikiri maandalizi ya akhera, waache yalabun, wacheze. Madamu ushawafikishia ujumbe, kazi yako imemaliza. Thumma dharhum, madamu hawataki wenyewe, waachilie mbali. Yakhudhu fi khawdhihim, wawe wakizama. Kuna watu wamefika duniani wamezama, kama wako katika ma swimming pool vile, wamezama, hawataki kutoka katika dunia. Dunia imewazamisha maskini. Thumma dharuhum, kisha waachilie mbali, fi khawdhihim, katika kuzama kwao na mapenzi ya dunia, yalabun, waacha wacheze. Ay qul lahum, wambie Muhammadi, fil jawab, katika jawabu la suala, ni nani aliyekufahamisheni? Man anzala alkitab, wambie Allahu, wambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anaambiwa Bwana Mtume awajibu, Ay qul lahum fil jawabi Allahu anzala hadha alquran, hii Qurani yenyewe ameiteremsha Allah. Thumma utrukuhum, kisha waachilie mbali, fi batilihim, wazame katika batili zao, alladhi yakhudhuna fihi, ambazo wanazama ndani yake. Yahzauna, wanafanyia shere Qurani, wayalabuna, wanacheza cheza wakigeuka. Wa hadha waidun lahum wa tahdidun ala ijramihim, haya ni makamio kuwaambia waache wacheze, sio kwamba Mungu amefurahi nao, Sawa sawa na kumwambia mtoto wako usikie, ayaendelea kufanya hilo lililokukataza. Sio ile endelea kufanya unamwambia kwamba umeridhika, unamwambia utakiona cha moto. Umefahamu? Ndio alipozungumza Mwenyezi Mungu, dharuhum yakhudhu wayalabu, waache wazame katika starehe za dunia, wayalabu, waacha wacheze tu, wasiwe na mipango ya kuitafuta akhera. Wayalabu hatta yulaku, mpaka pale watakapokuja kukutanishwa, yauma humulladhi yuadun, na ile siku ambayo wamekuwa wakiahidiwa kuja kwake. Wakati huo watakuja kutambua kumbe tulichokuwa tunafanya kilikuwa hakina maana, hakikuwa cha sawasawa. Lakini leo maadamu watu wameshazama katika dunia yao, waacha wagombee nafasi tu za dunia. Dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min alajdathi sira'an kaannahum ila nusubin yufidhun. Wanatokaje? Khushaan absaruhum, macho yamekodoka. Tarhaquhum dhilla, wamefunikwa na udhalilifu. Dhalika alyaumu alladhi kanu yuadun, wataambiwa hii ndio ile siku mlokuwa mkiahidiwa, nyinyi mkawa mmezama katika dunia. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema waachie, wacha wazame, hasemi hivyo kwa maana ya kupenda, bali watu washapewa dalili, washapewa hoja, Juu ya muongozo wa Qur'ani na ukweli wa Qur'ani, na kwamba mtu asiyoishi na Qur'ani fannaru mau'iduhu, moto ndio alichoandaliwa. Sasa kama mtu hataki, muache azame na dunia yake na aiache Qur'ani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameshaweka ahadi, wa man yakfuru bihi minal ahzabi, atakayeikataa Qur'ani akasema sio muongozo wake, fannaru mau'iduhu. Na kuikataa Qur'ani, wanadarsa wezangu, si maana ya kusema Qur'ani si kitabu cha Mungu. Sio maana hiyo. Kuikataa Qur'ani ni kutokuishi na Qur'ani, ndio kuikataa kwenyewe. Mara nyingi tumeambizana hapa kuna lisanul hali. Lisanul hali maana yake nini? Umeambiwa kula chakula, ukiacha kula maana yake unasema kwamba ima nimeshiba au staki. Sio lazima mpaka useme mie nimeshiba, mpaka useme mimi sitaki, sio lazima hiyo. Tumefahamiana eh? Hiyo inaitwa lisanul hali. Kwa kuwa Mungu ameleta Qur'ani, ndiyo muongozo wetu, ndiyo katiba yetu, ndiyo sheria zetu, ndiyo kila kitu chetu. Alafu Mungu akatwambia atakayoifata Qur'ani fala yadhillu wala yashqa, lakini akasema waman a'rada fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Alivyosema ndio hivyo hivyo. Sasa mtu anayeishi nje ya Qur'ani, maana yake huyo ndio ameikataa Qur'ani. Sio lazima mpaka aseme mie Qur'ani hata siiamini, lakini kuto kuishi nayo ndio unasema Qur'ani huiamini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuishi na Qur'ani. Tayib, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma dharhum, kisha waache. Baada ya kuwaambia Qur'ani ameiteremsha Allah subhana ili yawe mawaidha, ili iwe hidaya, na wao hawataki. Dharuhum, basi waache, fi khawdihim, wazame katika mizamo yao ya dunia, yalabuna, wawe wakicheza. Wa hadha waidun lahum wa tahdidun ala ijramihim. Allah anaendelea kusema wa hadha kitabun, na hiki kitabu cha Qur'ani, anzalnahu, kitabu hiki tumekiteremsha. Hili neno anzalnahu kama kwamba tumekiteremsha kwa aina yake, sio kama vitabu vingine tulivyoviteremsha. Vitabu vingine vilivyoteremsha, mtu alikuwa na uwezo wa kuondosha neno akaweka jengine na akadai kwamba haya ni maneno ya Mungu, lakini Qur'ani hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha, sio neno kubadilisha herufi, sio herufi, kubadilisha kasra au fatha au dhumma, hawezi. Kwa hivyo wa hadha kitabun, na kitabu hiki cha Qur'ani anzalnahu, hichi kitabu tumekiteremsha. Allah anasema ni kitabu cha aina yake, mubarakun, hichi kitabu chenyewe kimebarikiwa, na atakaye kifata anakuwaje? Kabarikiwa, eh? Kitabu chenyewe mubarakun, kimebarikiwa, na atakaye kishika na kuishi nacho mubarakun, amebarikiwa. Tunafahamiana? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, ay wa hadha alquran alladhi unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mubarakun, kitabu hiki kimebarikiwa, kwa maana kathiru naf'i wal faidati, kina manfaa mengi, kina faida nyingi. Mwenye kukishika kitabu hiki ameongoka bila ya shaka yoyote.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, Qur'ani inawaongoza watu katika yale yenye maslahi na manfaa katika dunia na akhera. Wayubashiru lmuminina, kazi ya pili imekuja kutoa habari njema kwa waumini, bi anna lahumul janna, kwamba wao wameshathibitikiwa kuwa ni watu wa peponi. Yani watu wenye kuishi na Qur'ani ndio waumini, eh? Kwa hivyo waumini ni watu wa peponi, wanapewa habari hizo na Qur'ani kabla hawajafika huko akhera. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo katika Qur'ani usijaribu, ingia kweli kweli katika Qur'ani, jitahidi kuifanyia kazi na kuipa haki inayostahiki Qur'ani. Usijaribu, hii ndiyo njia pekee ya kufika salama kwa Allah na kupata radhi za Allah. Hakuna njia nyingine yoyote itakayokufikisha kwa Allah ukiwa salama kama sikukamatana na Qur'ani. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, musaddiqu alladhi baina yadayhi wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Musaddiqu ndiyo, eh? Alladhi baina yadayhi, kitabu hiki Mwenyezi Mungu amekifanya kama ni ushahidi wa kuyathibitisha na kuyashuhudilia yale yaliyokuja katika vitabu vingine. Qur'ani ikiwa maneno yaliyokuja katika Taurati yanakwenda sambamba na Qur'ani, maneno hayo ya katika Taurati yatakuwa sahihi, lakini maneno ya Taurati yatakayotofautiana na Qur'ani, maneno hayo watakuwa wameandika viongozi wale wa Kiyahudi, sio ya katika Qur'ani. Tumefahamiana? Kwa hivyo wa musaddiqu alladhi baina yadaihi, Qur'ani imekuja kuthibitisha yale yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Ay yusaddiqu kutuba Allah, inasadikisha vitabu vya Allah almunazzal, vitabu vilivyoteremshwa, kataurati wal injil. Walitundhira umma alqura, na tumekuteremshia Qur'ani ili wewe uwahofishe watu wa mama ya miji yote. Walitundhira, tumekuteremshia Qur'ani ili wewe Muhammad uwahofishe watu wanaoishi katika mama wa miji yote. Yani aanze na Maka, eh? Walitundhira, tumekuteremshia Qur'ani ili wewe kazi yako uwahofishe ummal qura, wale wanaokaa katika mama wa miji yote duniani, wewe uwahofishe hao. Wa man haulaha, vile vile uwahofishe na walioko Tanzania, uwahofishe na walioko China, uwahofishe na walioko Marekani, uwahofishe na walioko Chechnia. Hao wote hao wako haula ya Ummal Qura. Ummal Qura, mji mtukufu wa Maka, ndiyo mama wa miji yote, na dunia au dini imeanzia hapo. Litundhira, tumekuletea Qur'ani kwa madhumuni, la mutaalili, kwa ajili ya kuwahofisha ummal qura, watu wanaoishi katika mama wa miji. Wa man haulaha, uwahofishe na watu wanaoishi pembekezoni mwa mji ambao ndio mama wa miji. Ai litundhira bihi ya Muhammad ahala Makka wa man haulaha, wa hum hawa haula Makka, hum watu hao sairu ahali lardhi, watu wengine wote wanaoishi duniani. Qala Ibnu Abbas, tafsiri hiyo anaisema Ibn Abbas. Kwa hivyo Mtume Muhammad yeye ni mtume wa walimwengu wote.
Sio mtume wa kabila fulani, sio mtume wa bara fulani, sio mtume wa watu wa rangi fulani. Mtume Muhammad anatofautiana na mitume wengine ambao walipelekwa kwa kabila lao, walipelekwa kwa mji wao, walipelekwa kwa kitongoji chao, kwa watu maalumu. Sio hivyo eh? Taib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu anampa ujumbe kwamba ujumbe huo aufikishe kwa watu wote. Walladhina yu'minuna bil akhirah, wale watu wanaoamini siku ya mwisho, yu'minuna bihi, wao wanaiamini Qur'ani kuwa ndiyo kitabu kitakachowafikisha salama. Ay walladhina yusaddiquna bil hashri, wale wanaoamini kukusanywa, wanashri, yu'minuna bihadha alkitab, wanakiamini kitabu hiki, liman tawa alaihi, kwa kile ambacho intawa alaihi, kimekusanyika ndani yake, min dhikri lwaadi walwaidi watabshiri wattahdidi. Qur'ani imekusanya mambo hayo. Wahum, na watu hao wanaoamini siku ya Kiyama, ambao wanaiamini Qur'ani, ala salatihim yuhafidhun, swala zao wanazilinda, wanazihifadhi swala zao zisije zikabatilika. Kwanza wanazisoma swala zao, kwa maana wanaswali wakijua nguzo za swala, wanaswali wakijua sharti za swala, wanaswali wakijua mubutilati swala, wanaswali hali ya kuwa swala yenyewe wameisoma. Wakisha kuswali wanailinda swala yao isibatilike. Shafahamu, swala zao zisibatilike, wanazihifadhi. Wahum ala salatihim yuhafidhun, ay yuadduna salata, wanatekeleza swala ala alwajhi alakmal, katika sura iliyo ya ukamilifu. Fi auqatiha, wanaziswali katika nyakati zake bila ya kurefusha muda wake. Qala Sawiyu, khassa salata bidhikri, Mungu ameichagua swala hapa kuitaja, liannaha ashraful ibadati, kwa sababu swala ndiyo ibada bora kuliko ibada nyingine zote. Kwa hivyo ndio maana hata kule qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, swala kwanza. Kwa hivyo ndio Mungu ameitaja swala, na siku ya Kiyama kitu cha mwanzo kitakachoangaliwa kwa mwanadamu ni ibada ya swala. Swala ikikaa vizuri, basi alhamdulillahi rabbil alamin, mambo mengine tunatarajia kabisa kupata uwepesi mbele za Allah subhana, ikiwa swala imekaa vizuri. Iswali swala yako, ilinde swala yako, ihifadhi swala yako, ndiyo jahazi litakalokubeba kukupeleka salama kwa Mola wako. Tuko pamoja eh? Tayib. Wahum ala salatihim yuhafidhun, wanazihifadhi swala zao. Waman adhlamu, na nani aliyodhalimu zaidi? Waman adhlamu, nani aliyodhalimu zaidi? Mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi au kumshinda yule aliyemzulia Mungu uongo. Nani atakayekuwa dhalim zaidi kuliko aliyemuongopea Allah? Amemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Istifhamun, hii ni istifham maanahu, lakini istifhamu hii kilichokusudiwa annafyu, kukanusha. Mungu anauliza lakini anakusudia kukanusha. Waman adhlamu, kwa maana la adhlamu, Hakuna aliyodhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mtu aliyemzulia uongo Allah. Au qala, au kwa jeuri yake akafika kusema uhiya ilayya, kama wewe unadai Muhammad umefunuliwa wahai, basi na mimi nimefunuliwa wahai. Au qal, au akasema uhiya ilayya, na mimi nimefunuliwa wahai. Walam yuha ilaihi shay'un, ili hali hakufunuliwa wahai wa aina yoyote. Ai zaama anna Allaha ba'athahu nabiyya, akadai kwamba na yeye amepelekwa kama mtume. Waliodai hivyo kama nani? Kamusailimata alkadhabi wal aswadi alansi, maa anna Allaha lam yursiluhu, pamoja na kwamba Mungu hakumpeleka. Au yule nabii wa kike aliyotokea daraja bovu, aliyodai na yeye kapewa wahai na kwamba yeye atakuwa mtume. Bibi wewe ushahidi wako nini? Anasema ushahidi wangu kauli ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakupata kupeleka mtume isipokuwa rijalan, wanaume. Mara hii sasa ameamua kupeleka mtume mwanamke. Bahati mbaya wallahi, hata wanaume eti walikwenda kujiandikisha maswahaba wa nabii yule. Umefahamu? Man adhlamu. Na sijui yule mama kama katubu ya Rabbi, karejea katika twaa, na inshallah kama hajafanya hivyo Mungu amkumbushe arudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Na hao wanaojifanya manabii hapo Bongo, haya sijui wahai wao wanaupata wapi, Kilimanjaro sijui, lakini haya, lakini Mungu anasema man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un wa man qala, na nani atakaye mzidi kwa dhulma ya kuidhulumu nafsi yake kuliko yule aliyesema saunzilu mithla ma anzala Allah. Nini Muhammad unajivunia wahai aliyokuteremshia Allah, na mimi nitateremsha wahai wangu. Ai wamaniddaa annahu sayandhimu, atatungatunga kalama yumathilu ma anzalahu Allah, yatafanana na yale maneno aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, kakauli lfujar, kama maneno ya watu wabaya. Allah anasema lau nashaa la qulna mithla hadha, anasema Mwenyezi Mungu akiyanukuu maneno ya huyo kafiri, lau nashau, anasema na sisi tungelitaka, la qulna mithla hadha, tungelisema maneno kama haya unayoyasema Muhammad. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani anatusomesha nazalat, aya hiyo iliteremka fi Nadhr ibn al-Harith, kuhusu kafiri mmoja aliyekuwa anaitwa An-Nadhr ibn al-Harith wa man ma'ahu, na wafuasi wake, minal mustahziina, katika watu waliokuwa wakifanya shere, liannahu aridhul Qur'an, kwa sababu yeye alikuwa mpinzani wa Qur'ani al-Karim, bikalamin sakhif, kwa maneno machafu na mabovu, la yudhkaru, hayawezi kutajwa, anasema lisakhfihi, kwa ubaya wa maneno yake aliyoyasema bwana An-Nadhru. Na kulikuwa na kafiri mwingine, yeye alikuwa anakwenda Sham, ananunua CD za music, alafu anazileta Maka, anawaambia msimsikilize Muhammad, mie nimekuleteeni mambo mazuri zaidi kuliko ya Muhammad. Anawawekea CD za music, wanasikiliza. Man yashtari laha wal hadithi liyudhilla an sabili, sio ili awapoteze watu watoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu anasema walau tara, lau Muhammadi ungeliona, idhi dhalimuna, wakati wale madhalim makafiri, fi ghamarati lmauti, wakiwa katika kilevi cha umauti, wakiwa katika sakaratul mauti. Ay walau tara ya Muhammad haulai dhalama, ungeliwaona madhalimu hawa, wahum fi sakarati lmauti, wakiwa katika kilevi cha umauti, washadaidihi, na wakiwa katika shida za umauti. Wajawabu lau mahadhufu, jawabu ya lau mahadhufu litahawili, kwa sababu lingelitajwa jawabu lingekuwa jepesi, lakini mtu akikwambia wewe unanitambua mimi, subiri nitakuonyesha, akimalizia hapo tusubiri nitakuonyesha, linakuwa lina maana nzito na hofu zaidi, kwa sababu hujui atakuonyesha nini. Tofauti akikwambia wewe unanitambua mimi, wewe nitakukata kidole, unajua kumbe kunikata kidole tu, ushafahamu eh? Kwa hivyo jawabu ya lau mahadhufu litahawili, ay la raaita amran adhima, ungeliliona jambo kubwa linalowafika makafiri wakati wa kuvuliwa roho. Usiwaone washakufa tu, lakini wanapita katika mkondo mzito pale wakati wa kuvuliwa roho makafiri. Hakuna huruma pale, kuna hatari kubwa kafiri yoyote anapokufa. Walmalaikatu, ili hali malaika wakati huo, basitu aidihim, wamekunjua mikono yao, wanawapiga. Akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Wanatoa roho makafiri huku wanatandikwa magongo, na magongo wenyewe wanatandikwa na malaika. Ay wa malaikatu ladhabi yadhiribuna, wanawapiga wujuhahum, nyuso zao, wa adibarahum, wanawapiga na migongo yao, litakharuja arwahuhum, ili zipate kutoka arwahuhum, roho zao, min ajsadihim, kutoka katika mili yao, qailina lahum, huku wakiwasibabi na kuwambia, khalisu anfusakum, kama wanaume kweli, kama mulikuwa wajanja kweli, ziokoeni nafsi zenu, minal adhabi, iyi adhabu isiwafike. Wananyanyaswa hao eh? Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Muhammad aya kama hii, fakaifa idha tawaffatuhumul malaika, hawa wanaoikataa Qur'ani, hao wanaoamua kuishi wanavyotaka wao, hali itakuwaje wakati malaika wakiwavua roho zao? Yadhiribuna wujuhahum, wanawapiga usoni mwao, wa adibarahum, wanawapiga migongoni. Dhalika, wanaambiwa adhabu hizi, biannahum tabau ma askhata Allah, sababu ya kutandikwa na kuvuliwa roho bila ya huruma. Dhalika biannahum, kwa sababu wao ittabau, wameyafuata wakayafanya, ma yale ambayo kwamba askhata Allah, yanayomghadhibisha Mwenyezi Mungu, wakarihu ridwanahu, wakachukia kufanya yale anayoyatolea radhi Mwenyezi Mungu. Fa ahabata a'maluhum, hata kama walifanya mazuri amali zao wakazibatilisha. Tumalizie darasa letu. Walmalaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna, leo mnalipwa adhaba alhuni, adhabu ya udhalilifu, mnadhalilika. Bima kuntum takuluna, sababu ya manyanyaso haya na mateso haya na adhabu hizi, kulikuwa na maneno mulikuwa mkiyasema, ala Allahi, mkimsemea Mungu, ghaira alhaqi, maneno yenyewe hayakuwa ya haki, kumwambia Mungu ana mwanawe wa pekee. Shafahamu eh? Basi maneno hayo ndiyo yanayokusababishieni leo Mupate adhabu. Bima kuntum taquluna ala Allah ghaira alhaqi wa kuntum, na mulikuwa nyinyi, an ayatihi, kutokana na dalili zake Mwenyezi Mungu, tastakbirun, nyie mlikuwa mnafanya kibri, hamtaki kuziamini na hamtaki kuzifuata. Walaqad ji'tumuna, watu hawa siku ya Kiyama ndiyo Mwenyezi Mungu anawaambia mmetujilia furada, kila mtu kaja kivyake, eh? Hatuendi kwa Mwenyezi Mungu kwa jumuiya. Hakuna jumuiya ya walipa kodi huko, wala hakuna jumuiya ya wavuvi huko, wala hakuna jumuiya ya wanamuziki huko. Walaqad ji'tumuna furada, kila mtu atakwenda kivyake, kila mtu atachukua mzigo wake na kila mtu atakuwa na matokeo yake. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Kila mtu alikuwa peke yake, hakuwa na jumuiya ya waliozaliwa mnazi mmoja, sio? Utabaki tu nilizaliwa mnazi mmoja, lakini hakuna jumuiya hiyo. Kama khalaqnakum awwala marra, mara ya kwanza tuliwaumbeni hivyo. Wataraktum, mmeacha duniani maskini, ma khawwalnakum, zile neema zote tulizowapa. Kama ulikuwa na cheo unakanyaga busati la buluu, vote umeacha huko huko kwenu. Si ulikuwa na neema wewe? Ukitaka kupita wewe, watu wengine kwanza wasimame, upite wewe, usifanyiwe fujo na bughudha. Mungu anasema wakati huo, basi mmetujilia furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum, mmeacha duniani ma khawwalnakum, zile neema tulizokuwa tumewaneemesha, waraa dhuhurikum, mmeziacha nyuma ya migongo yenu, kwa maana ya duniani. Wama nara ma'akum shufa'aakum, alafu wale waombezi wenu leo hatuwaoni kuja nao. Akina Manata, akina Suwaa wako wapi leo? Alladhina zaamtum, ambao mulikuwa mkidai annahum fikum shuraka, kwamba wao kwenu nyinyi ni washirika. Laqad taqatta'a bainakum, mahusiano yenu yamekatika. Na wewe hata kama hapa duniani unatekeleza amri ya mkubwa wako, amri yenyewe ya maaswi, na unajua hii si sahihi, lakini tu kwa sababu imetoka kwa mkubwa wako, siku ya Kiyama hayo mafungamano yatakuwa hayapo, eh? Shafahamu? Yatakuwa hayapo. Anasema laqad taqatta'a bainakum, mafungamano yenu yamekatika. Wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, na yale mliokuwa mkiadai yote yamepotea. Umekuja ukweli hapa kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Qur'ani ulikuwa ndio muongozo sahihi, Nabii Muhammad alikuwa mtume wa mwisho. Nyinyi mkafanya jeuri, leo mmekuja kama mlivyokwenda duniani. Kwa hivyo leo hakuna njia nyingine ya kujitetea. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.